Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu watazamaji, napenda kuwaelezea maukifu muhimu sana. Wengi twaona kuswali ni jukumu tumepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini hatuelewi kwamba swala ni nafasi tumepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na lao tungejua utukufu wa Mwenyezi Mungu na nafasi hii ambayo kwamba sisi tumepewa, ingekuwa mtu halalamiki wala haulizii ikiwa mimi sikuswali ni lazima nilipe, kwa sababu yeye anaona ni jukumu amepewa na Mola wake. Lakini angejua ni nafasi angeiomba wewe. Walillahi almathalul a'la. Niache nikupe mfano. Lao wewe kwa yule ambaye kwamba unaona ni muhimu ataka kukutamana na yeye, hukuwahi kukutamana na yeye, baadaye kwa sababu zozote zilotokea, baadaye akupigie simu, ni vipi hukuja, umwambie bwana nisamehe, sikupata nafasi, naomba kama itapatikana muda mwingine uniwekee na mimi appointment nije nikutanamane na wewe. Je, utamwambia vipi? Basi sitaki tena na wewe, waona una haja kukutamana na yeye. Hivi hivi ndiyo hali yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akwambia hukuswali kwa wakati wake, nimekupa nafasi wakati unaopata wewe, njoo ukomboe kile kipindi cha kukutamana na mimi, cha kuzungumza na mimi, alafu jua faida yake. Mwanadamu yoyote na Mwenyezi Mungu ana mauqif, ana visimamo viwili. Kuna kisimamo hapa duniani nacho ndani ya swala, na kuna kisimamo ambacho kwamba utasimama mbele yake kwa kuhesabu. Ukikitekeleza hichi cha hapa namna kitakikanavyo, kitakusahilisha kile chakula ambacho kwamba utakwenda kusimama mbele yake, kama alivyotuambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba hakuna mja yoyote ila wasayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu turjaman, hakuna baina yako wewe na baina ya Allah jalla jalalu mfasiri mwenye kuelezea tafsiri yoyote. Utazungumza wewe na yeye kwa lugha ya sasa, face to face. Je, umepanga kuonana naye vipi Mola wako Subhanahu wa Ta'ala? Na wewe hapa duniani ulikuwa hukutamani na yeye, na wewe hapa duniani ulikuwa hufurahi kusimama mbele yake yeye. Je, ule mtu ambaye kwamba ulikimkimbia siku zote na akakwambia hakika iko siku huna budi utakutamana na mimi, je, utakuwa una uso gani wa kusimama mbele yake? Au ulikuwa ukisimama mbele yake hapa duniani lakini ulikuwa huthamini kile kisimamo, hukukipa uzito wake, hukukijali kule kusimama, ukaona ni nafasi kubwa na ukajua umesimama mbele ya nani na wasimama kwa hali gani. Kwa hiyo ndugu yangu, jua kusimama kwako mbele ya Mwenyezi Mungu hapa duniani ni kujitengezea kisimamo chako mbele ya Mwenyezi Mungu kesho akhira. Usikisimama kisawasawa, ukisimama kwa uzuri, ukisimama kwa khushui, ukisimama kwa kuzingatia, ukisimama kwa kufikiria kwamba wewe umesimama mbele ya Mwenyezi Mungu, itakusahilishia hichi kisimamo kesho akhira kiwe chepesi, kesho akhira kiwe kizuri, kesho akhira chenye kutakabaliwa. Kwa hiyo simama kwa uzuri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wa minal layli fasjud lahu wasabbihuhu laylan tawila, kwa ajili ya kesho siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.